Mtazamaji, hivi punde uongozi wa Dar es Salaam Young African umeachana rasmi na kocha wao mzee wa Gusa Achia twende kwao baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Na katika peji ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, rasmi Yanga waachana na Ramovic na wakishusha kocha mwingine kutoka pale nchini Algeria. Yanga imefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, Yanga inamtangaza kocha mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa na anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Yanga baada ya kuachana na kocha wake Sead Ramovic wakaenda kugonga hodi pale Singida Black Stars na kumchukua kocha huyo ambaye alienda kuitumikia klabu ya Singida United. Kwa hiyo moja kwa moja Dar es Salaam Young Africans sasa wanakuwa tayari wamekwenda kuchukua kocha kutokea pale Singida na anakwenda kuanza majukumu yake haraka iwezekanavyo. Na ukiangalia katika komenti mbalimbali anasema Singida Black Stars wachukue kocha kutoka Simba. Hiyo ni baadhi tu ya komenti mbalimbali katika kurasa mbalimbali, lakini kocha huyu raia wa Algeria na Ufaransa ni miongoni mwa makocha ambao falsafa zao za mpira wa miguu ni nzuri sana na huenda akaenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African. Kwa nini mwalimu huyu anaondoka? Rais wa Dar es Salaam Young African Engineer Hersi, yeye ndiye anafahamu, na wengi wakisema kuwa kwamba baadhi alipata deal kutoka kwa klabu mbalimbali nje ya bara la Afrika, lakini wengi wao wakimhusisha kocha huyo kwenda pale katika klabu ya CR Belouizdad. Wamekubali na CR Belouizdad wao wakikubali moja kwa moja kuilipa klabu ya Dar es Salaam Young African. Wengine wanasema sasa gusa achia, huu unaweza ukawa ni ubaya ubwela ambao ni kauli ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ubaya ubwela unaweza ukawa umehamia katika klabu ya Yanga, na hii yote ni kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Yanga atakuwa anashuka pale katika uwanja wa KMC kuumana vilivyo kabisa na klabu ya Ken Gold kutokea pale mkoani Chunya. Kwa hiyo Yanga tayari mzee wa gusa achia, yeye ni Baba Jeni bye bye na viunga vya Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo kocha huyo raia wa Algeria akitokea pale katika klabu ya Singida Black Stars rasmi sasa anakwenda kuinoa klabu ya Dar es Salaam Young African. Ni mwalimu wa namna gani? Ni kocha mwenye falsafa gani? Tutakwenda kuziona kwenye pitch. Je, anakwenda kuisaidia Yanga na Yanga wanakwenda kuvuna nini katika michezo ambayo inakuwa mbele yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara sambamba na CRDB Federation. Lakini kocha wa Simba Fadlu Davids yeye bado anaendelea kuijenga timu. Je, huyu kocha mpya wa Yanga na yeye pia anakwenda kuijenga timu kwa kiasi gani? Lakini je, anakwenda kuingiza kitu gani ndani ya kikosi cha Yanga? Tunafahamu Yanga ina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wenye uwezo mkubwa kabisa na wachezaji ambao walifikisha mbali timu hiyo, lakini hivi sasa waliishia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kocha huyu mpya Melody anakwenda kujibu magonjwa ambayo Yanga yalikuwa yanawaathiri kwa kipindi kirefu, lakini wengi wanaweza kujiuliza kwa nini timu hajapewa Moalin, kocha ambao alikuja kutoka KMC na yeye anasalia kama kocha msaidizi ama la. Tutafahamu zaidi na tutaendelea kukupa taarifa nyingi zaidi mtazamaji. Wewe endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram andika Geoffrey Kalunduka, utapata taarifa nyingi zaidi na nzuri zaidi mtazamaji. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania.